Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwamba tumeanza mwezi mpya, mwezi wa pili. We dedicate this month katika mikono za Mungu, atuongoze na aendelee kutuongoza, aendelee kubariki kazi ya mikono yetu. Mungu, tunakutumainia tu wewe, na watangazieni surprise miracles katika mikono zenu, kazi zenu, hasa katika mwezi wa pili. Baraka katika familia zetu, baraka katika ndoa zenu, na mambo mengi ya Mungu yatendeke katika maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo. Tutasoma sura ya pili mstari wa 15 hadi 25. Basi Mwenyezi Mungu akamtwaa huyo mwanamume akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mwenyezi Mungu alimwamuru huyo mwanamume, waweza kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanamume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Basi kutoka katika udongo Mwenyezi Mungu akaumba kila mnyama wa porini na kila ndege wa angani. Alafu akamletea huyo mwanamume aone atawapa majina gani. Na majina aliyowapa viumbe hao yakawa ndiyo majina yao. Basi huyo mwanamume akawapa majina wanyama wote wa kufugwa, wanyama wa porini na ndege wote wa angani. Lakini hakupatikana msaidizi yeyote wa kumfaa. Basi Mwenyezi Mungu akamletea huyo mwanamume usingizi mzito, na alipokuwa usingizini akatua ubavu wake mmoja na kupafunika mahali pale kwa nyama. Na huo ubavu Mwenyezi Mungu alioutoa kwa yule mwanamume akaufanya kuwa mwanamke, akamleta kwa huyo mwanamume. Ndipo huyo mwanamume akasema, naam, huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Huyu ataitwa mwanamke kwa sababu ametolewa katika mwanamume. Ndiyo maana mwanamume humwacha baba yake na mama yake akaambatana na mkewe, nao wawili huwa mwili mmoja. Huyo mwanamume na mkewe wote walikuwa uchi, lakini hawakuona haya. Neno la Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa huu mwezi wa pili ambao tumeanza. Unapoangalia kwenye social media, unaposikia watu wakiongea, utasikia watu wanasema mwezi wa wapendanao. Nikawaza kama ni mwezi wa wapendanao, tuanze na somo la familia. Tumsifu Yesu Kristo. Tuanze na somo la nini? La familia. Mada yetu ya leo ni si vizuri huyu mwanamume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Si vizuri huyu mwanamume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kuumba ulimwengu na vyote ambavyo vilikuwa ndani, Mungu alimuumba mwanaume na akamweka kwenye shamba la Edeni. Lakini akiwa kule kwenye shamba la Edeni, Mungu alimuona kweli huyu mwanaume hana company. Kwa hivyo alihitaji company na company au msaidizi. Na Mungu alijua kwamba huyu mwanaume anahitaji msaidizi. Akaona ni afadhali ni akatengeneza kutoka kwa udongo. Mungu akaumba kila mnyama, na huyu mwanamume ndiye aliyekuwa anawapa hawa wanyama majina, na majina aliyowapa yakawa ndiyo yao. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine unaweza kuwa unapanga vitu kwa store, mtu amekuambia nisaidie kupanga vitu hivi, unapanga, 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 unashika, hii nimependa, nachukua hii. Lakini kwenye hawa wanyama wote hakuna yule ambaye huyu mwanaume aliona kwamba huyu anafaa kukaa na mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tunaposikia cases kwamba mtu amependana na wanyama, oh, sijui mtu amepanda kwa ng'ombe, amepanda kwa mbuzi, sijui nini, inatushangaza kwa sababu toka mwanzo hakuna vile mwanaume alipendana na hawa wanyama wote. Kwa hivyo kwenye hawa wanyama hakukupatikana msaidizi yeyote wa kumfaa. Hope mnanisikiliza vizuri sana. Kwenye hawa wanyama hakukupatikana msaidizi wa kumfaa nani? Huyu mwanaume. Kwa sababu huyu mwanaume alihitaji mtu wa kukaa naye, Mungu Akamletea huyo mwanaume usingizi mzito, na alipokuwa usingizini akatoa ubavu wake mmoja na kupafunika mahali pale kwa nyama. Na huo ubavu Mwenyezi Mungu alioutoa kwa yule mwanamume akaufanya kuwa mwanamke, akamleta kwa huyo mwanamume. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanaume anapohitaji company, anapohitaji msaidizi, Mungu anachukua ubavu wake na anatengeneza mwanamke. Hatengenezi mwanamume. Hatengenezi mwanamume, anatengeneza mwanamke. Tengeneza mwanamke. Sasa tukae vizuri, tuache kuharibu nature ya Mungu. Tuache kuharibu mambo ambayo Mungu mwenyewe ameiweka vizuri. Mwanamume ana ubavu unachukuliwa, nyama inafunika hapo kwenye ubavu umetoka, na anatengenezewa mwanamke. Hatengenezewi mwanamume mwenzake. Kwa hivyo kutoka mwanzoni, msaidizi wa mwanamume ni mwanamke. Yaani yule ambaye atampa company ya kumfaa, msaidizi wa kumfaa. Unaweza pata msaidizi lakini sio wa kukufaa. Ukiambia mtu hiki kitu kinanifaa, inamaanisha nitakitumia ipasavyo vizuri. Sasa hata Mungu anapoumba mwanamke na kumkabidhi kwa mwanaume kama msaidizi, ni msaidizi anayemfaa. Mmenielewa? Msaidizi anayemfaa. Hivyo jamani, ukiwa wewe ni mwanamke, jua kwamba umeumbwa, kuna msaidizi wako mahali kwenye utaenda kumsaidia na utamfaa mwanaume mahali fulani. Mungu atawaunganisha. Na kama wewe ni mwanamume, jua kwamba kuna mwanamke mahali wa kukufaa, ni msaidizi wako, Mungu amemuumba. Kwa hivyo watu wasituchanganye, wasituvuruge, wasivuruge program yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuseme wewe unafanya kazi ya carpentry, kazi ya mbao. Unatengeneza kitanda, unatengeneza meza, unatengeneza kiti.
Kuna joints huwa wanatengeneza, wanapanga, baadaye wanaunganisha, wanaingiza kila joint mahali pake. Ukiingiza joint mahali ambapo sio pake, hiyo meza haitasimama, hiyo kiti haitasimama mpaka ukiweka mahali pake. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tunakuwa na chaos, tunakuwa na vurugu, kwa sababu watu wanataka kubadilisha, waingiza majoints mahali ambapo sio pake. Mahali ambapo sio pake. Hatutaki hivyo. Hatutaki hivyo. Kwa hivyo mtu mwanaume ukae ukijua kwamba msaidizi wako ni mtu mwanamke ambaye Mungu amemuumba kutoka kwa ubavu wako. Mungu alimletea huyo mwanaume, alimletea huyo mwanamke, na mpaka mwanaume akafurahi, akasema, naam, huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Ndio huyu ambaye ni msaidizi wangu wa kunifaa, ndio huyu. Na akampa jina, huyu ataitwa mwanamke kwa sababu ametolewa katika mwanamume. Tumsifu Yesu Kristo. Pakana akampa na jina, ataitwa nani? Mwanamke. Kwa sababu gani? Ametolewa kwa ubavu, ametolewa katika mwanamume. Hapo ndio tuko sasa. Tuombee familia zetu, tuombee watoto wetu, tuombee vijana wasikie wito wake Mwenyezi Mungu wa mtu mwanamume na mtu mwanamke. Hiyo ni natural law. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaposema all over kwamba ni mwezi wa wapendanao, ujue kwamba ni mwezi wa wapendanao ambaye ni mwanamume na mwanamke. Tusianze kuweka joints mahali ambapo haitakikani. Meza haitasimama, kitanda haitasimama, kiti haitasimama, kabati haitasimama. Ndio maana mwanamume humwacha baba yake na mama yake, akaambatana na mkewe, nao wawili huwa mwili mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niongee kitu kuhusu hapa familia. Wamesema kwa sababu mke wako alitolewa kwenye ubavu wako, mnakuwa ni mwili mmoja. Amen, mnakuwa ni mwili mmoja.
Alafu inasema ndio maana mwanamume humwacha baba yake na mama yake. Mwanamume utamwacha baba yako na mama yako na utajiunga na nani? Utaambatana na mkewe na mke wako na mtakuwa mwili mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Mnisikilize vizuri sana. Wanaume, wanawake, mnisikilize vizuri sana. Wakati unaingia kwenye ndoa, neno la Mungu limesema ndio maana unaacha baba yake na mama yake, utawaacha. Watu wengine hawachawacha baba yao, mama yao, familia zao. Wa concentrate kwa familia yao mpya ambao wameitengeneza. Unasikia baba anajiunga na watu wa kwao kupiga mke wake vita. Haifai. Huyu hajaacha. Na kama hujaacha hauwezi tengeneza familia yako vizuri. Oh, mamangu aliniambia kwenyu ni wachawi. Oh, babangu aliniambia wewe sio mke mzuri. Alikuwa na yeye wapi? Alikuwa na yeye wapi akajua yeye sio mzuri? Je, kuna vitu watu mnaongea ambavyo sio mzuri. Baba yangu ameniambia wewe sio mke mzuri. Vile alikuona tu, alimuonea wapi ndio akajua yeye sio mzuri? Okay, yule ambaye anataka kuletea ni mzuri, alimuonjea wapi akajua ni mzuri? Tuache kuharibu familia. Ukishatoka kwenyu umeoa, move on. Unapata mume au mke wanasikiliza nyumbani kwao zaidi kuliko kusikiliza mwenzake. Oh, watu wa kwetu wamesema. Mke ni wako, mume ni wako, ama mume au mke ni wa wale watu. Watu wanakuvurugia ndoa yako, familia yako, na unafikiria si hao ni watu wa kwetu. Wanakuharibia familia yako. Wewe mume, wewe mke, acha baba yako, acha mama yako, ambatana na mume wako, ambatana na mke wako. Inamaanisha mkae chini mjadiliane mambo. Mkae chini mpange maisha yenu. Acha kujipangia peke yako. Acha kuja kutoa orders. Unatolea nani orders? Mtu anakuja sema, oh, nimesema hapa hakuna, kaeni chini mjadiliane. Oh, nimesema tunahama hapa kwa sababu mama yangu alisema tuhame. Hapana. Haujaacha mama yako, hujaacha baba yako. Na pia inamaanisha hivi, wewe baba, wewe mama, acha kuweka mdomo kwa ndoa ya mtoto wako. Kumbuka neno la Mungu linasema wakuache, watengeneze maisha yao. Unapata mama au baba wameingilia ndoa ya mtoto wao. Oh, sisi hatukupenda huyu mke father, hatukumtaka. Kuna mwenye tulikuwa tunataka, huo haukuwa ubavu wake.
Huo haukuwa ubavu wake. Huyu mwenye ako naye ndio ubavu wake, wacha wakae. Kwa hivyo hata wazazi wa watoto muache kuingilia ndoa za watoto na mdomo. Unachukia huyu mke au unachukia huyu kijana ambaye msichana wako amekuletea kwamba huyu ndio atakuwa mume wangu. Kwa hivyo mwanaume, acha, toka kwenye wazazi, ambatana na mke wako. Mpange mambo wewe na mke wako. Mutajulisha tu wazazi, tumepanga kununua shamba mahali fulani, tutajenga huko, huko ndo tutaishi. Wazazi watawabariki. Sio tunakuja kuambia mke, hao wazazi wamesema nihame hapa nitafute kwingine, ndio wamenishauri. Si mjadiliane wewe na mke wako. Eka mambo yako wazi kwa mke wako. Acha kufuata mambo ya watu ya kukufanya watu wanakuambia umchukie mke wako na unaanza kumchukia, ama watu wanakuambia chukie mume wako na unaanza kumchukia. Shida yako nini? Kwa nyumba zao kuna amani, kwako wamekuashia moto, kumewaka moto, alafu unafikiria uko vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Unapopiga mume wako vita, unapopiga mke wako vita, unajipiga mwenyewe, kwa sababu neno la Mungu limesema mnakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo mume, angalia kwa huyu mke wako, muheshimu. Ninaposema muheshimu inamaanisha hivi, mnisikie vizuri, inamaanisha hivi. Acha raha za nje nje. Mke wako yuko. Ukitaka tendo la ndoa fanya na yeye, mke wako. Munisikize vizuri sana. Sio kuzuruzurura nje. Unaleta maroho zingine kwa hii familia ambazo haziko, hatuzitambui. Wewe mke the same. Kiendaenda huko nje utaleta vitu maroho zingine hapa kwa hii familia ambazo hii familia haizitambui. Kwa hivyo heshima ikuwe kwa ndoa. Ukweli na uwazi kuwe kwa ndoa. Mazungumzo na majadiliano ikuwe kwa ndoa. Msamaha ukuwe kwenye ndoa. Kumbuka mlioana wawili au hamkuoana na jamii. Kwa hivyo mnaelewana vizuri, mtaongea vizuri, mtaelewana. Kule ambako kuna makosa mtasameheana. Ekeni bidii mufunge ndoa ya kanisani, muanze kupokea Ekaristi. Msikakae tu hivi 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 tu bila kupokea Ekaristi, hapana. Kwa hivyo tuombe familia zetu. Wale ambao wameingia kwenye ndoa, mkae vizuri. Wazazi wenyewe wasiingilie. Na vile mulitoka, baba ulitoka, mama ukatoka, mkakutana mkawa wawili. Mkawa mwili mmoja, nyinyi wawili mkawa mwili mmoja. Mwache kusikiliza sauti za nje, zitawaharibu, zitaharibu ndoa yenu. Uko na watoto watatu, watoto wanne, watano, wasita, 10, alafu unaanza vurugu za hizi. Hapana. Umefanya kazi, mama alikuwa anakusaidia, unafanya kazi, Umeretire, unaenda kuoa mtu mwingine na hizo, na unakula na hizo pesa, na huyu mama ambaye alikuwa anakusaidia unamwacha. Sio vizuri. Hiyo ni dhambi. Utaenda motoni, hiyo ni dhambi, sio vizuri. Mheshimu. Atakulaani. Anapokasirika katika moyo, hawezi barikiwa. Kwenye hizi familia pia mzae watoto. Napata mtu ako tu na mali vizuri, na nisema anazaa kama mtoto kamoja au wawili, akizidi sana watatu. Kweli tutapata mtoto wa kubatiza? Ati father, niliona hawa nitawatunza vizuri na ako na mali nyingi. Pia mkuwe na watoto. Muwe open for procreation. Muwe open for procreation. Mungu anataka hivyo katika maisha ya ndoa. Kwa hivyo tunaombea siku ya leo, tunaombea familia zetu, tuziombee amani, tuziombee upendo, tuziombee ushirikiano, tuziombee maendeleo, tuziombee mambo makubwa, tuombe familia zetu zikuwe open kwenye kupokea watoto, msiwe na shida yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa mwezi mpya, mwezi wa pili ambao tumeanza. Tunaombea familia zetu. Mungu, familia zinapitia changamoto nyingi, zinapitia majaribio mengi. Mungu katupiganie katika haya majaribu. Familia ziwe na upendo, familia ziwe na amani, mume na mke wapendane, waishi vizuri, wapende watoto wao, wasaidie. Wazazi wasiingilie ndoa za watoto wao, kuwavuruga, kuwaharibu, kuwachagulia mke au mume. Tunaomba amani, tunaomba upendo wa Mungu endelee kuonekana. Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu. Mungu ajidhihirishe katika familia zetu. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka katika familia. Mungu, ulipoanzisha familia, ulianzisha familia ya mtu mume na mtu mke. Naomba Mungu tusaidie hii unit isiharibiwe hata kidogo. Bariki familia na watoto, wabariki na maendeleo, wabariki na afya mzuri mwili na roho, wabariki na amani, wabariki na mambo makubwa yako, ili familia zijae upendo wako, zikutukuze wewe. Damu takatifu Yesu Kristo endelee kufanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunakushukuru kwa maombezi yako. Endelea kutuombea, hasa kuombea familia zetu. Mama Bikira Maria, ambaye ulikuwa kwa familia na Yesu, Yosefu na Maria, ombea familia zetu. Vita, mauaji, mambo mabaya iondoke katika familia. Familia iwe a sacred unit, a holy unit ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iwalinde. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wana Padre Pio, kweli tuombee familia. Familia zinapitia changamoto nyingi, Tuziombee, watu wakae kwa amani, watu wakae kwa upendo, familia zimtukuze Mwenyezi Mungu, na kitu chochote kisije kuharibu mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa familia, ambapo ni mtu mume, mtu mke. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.